Mapigo makali, kama zinaharibiwa, mapigo makali, kama zinaharibiwa, mapigo makali, kama zinaharibiwa, mapigo makali. Wewe nani? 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 Nikuache wewe nani? Mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso. Kama zinakufa, piga moto, kama zinakufa, piga moto, kama zinakufa, piga moto, kama zinakufa, piga moto. Sio pepo moja. Wote wanaokamata na moto. Uchawi tuna paralyze. Uganga tuna paralyze. Mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso. Chini nyoka, toka, chini uganga, toka, chini nyoka, piga moto. Chomoka, chomoka, toka, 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 toka kwenu. Kila agano ulilofanya na mwanamke, kwa damu ya Yesu Kristo, vunjika kila agano linalokupa nguvu, agano la ukoo, agano la kuabudu makaburi, agano la damu za watu, kwa damu ya Yesu Kristo vunjika kila agano linalokupa nguvu, kwa damu ya mwana kondoo linavunjwa, linavunjwa, linavunjwa. Mapigo moto, mateso, mapigo moto, mateso, mapigo moto, mateso, mapigo moto, mateso, mapigo moto, mateso. Hii pepo ya ukichaa. Naona. Ehe. Mapapai. Piga moto chafu. Piga moto kabisa. Piga moto mzima. Piga moto kaboshi. Piga moto chini nyoka. Piga moto chini uchawi. Piga moto. Piga moto kufa kabisa. Piga unakufa. Pumbavu toka. Usioneka. Ukitaka nisikuue uondoke. Ukitaka nisikuue kwenu. Ah? Chomoka. Toka. Ulitaka kumuua huyu. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe ni malkia wa majini. Unakaa wapi?
Nimejitahidi sana kutaka kumtoa lakini nimeshindwa.
Kumtoa wapi?
Nilikuwa nataka nimtoe lakini nimeshindwa.
Kumtoa wapi? Umeshindwa.
Niache,
Wewe ni malkia wa majini.
niache tu, niache.
Unakaa wapi? Malkia wa majini.
Mimi ni malkia majini.
Unakaa wapi?
Naishi baharini, naishi baharini, naishi baharini.
Eh, baharini. Ah. Kwa ulikuja kumtoa. Eh? Eh?
Ndio, nilikuwa nimekuja kumtoa.
Umemchezaje? Unataka kuja kumtoa. Umeshindwa. Eh? Umeshindwa. Kwa nini umeshindwa? Umemtoa wapi na wapi? Wapi na wapi umemtoa?
Nimemzungusha sana, amezunguka sana.
Umemzungusha sana. Wapi? Mara ya kwanza wapi? Alienda wapi? Kufa. Kufa. Sio unakufa. Shaka. Ukifa kwa sherehe. Zungumza. Umempeleka wapi? Wewe. Umemzungusha wapi na wapi? Anza kuongea. Malkia wa majini. Ongea. Mmempeleka wapi na wapi? Mkamtoa. Alienda wapi mkamtoa? Ha? Ameenda.
Amezunguka sana, amezunguka sana ili anitafutie msaada, lakini ilishindikana kwa sababu yangu mimi.
Amezunguka sana. Imeshindikana kwa sababu yako. Alienda kuombea wapi na wapi? Eh, wewe unajua aliombewa wapi? Alienda wapi?
Mara ya kwanza alienda kwa mwombezi mmoja mama.
Mama yuko wapi? Yuko wapi huyo mama? Eh?
Nyamasare.
Nyamasare. Ikawaje?
Nikaleta vikwazo ili asirudiko tena.
Ukaweka vikwazo. Asirudi tena. Mara ya pili.
Mara ya pili nikamtoa kwa mganga, akakimbilia tena kwa mchungaji.
Eh. Wapi?
Aliposikia wanatangaza kwenye redio, akamwatake kwa mganga. Wakati tulipanga na mganga tushirikiane,
Ah, wewe subiria. Kwa kusikiliza wapumbavu wako hapa. Kumbe wewe na mganga.
Mnashirikiana.
Unaniua!
Wewe na mganga mnashirikiana.
Tulikuwa tumepanga tushirikiane.
Mlikuwa mmepanga mshirikiano. Na Geita mlipeleka kwa nani?
Lakini tulimpeleka kwa mchungaji Imani.
Mchungaji Imani. Ikawaje? Ikawaje?
Na penyewe tukazuia.
Mkazoea. Baada hapo akaenda wewe, baada hapo akaenda wapi? Toka ndio.
Unaniua! Unaniua!
Baada ya hapo akaenda wapi? Baada hapo akaenda wapi? Alikomea hapo. Utakufa. Sehemu nyingine ni wapi? Taja. Alienda wapi tena? Tulia tuzungumze. Tulia tuzungumze. Baada ya Geita alienda wapi?
Akawa anaenda Kasamwa.
Kasama. Na penyewe kuna mchungaji.
Na penye kuna mchungaji huyo huyo Imani, kuna wachungaji wake, kanisa lake.
Hiyo ni imani. Wachungaji wake, kanisa lake.
Akawa anaenda huko kila Jumapili
Na penyewe ikashindikana.
na siku za katikati.
Na siku za katikati ya wiki.
Tukaona kwamba atatoka, tukaleta vikwazo kupitia familia yao.
Kaleta vikwazo kupitia familia yao. Baada hapo akaenda wapi tena?
Baada ya hapo tukamtoa hapo, tukamkimbiza tena kwa mganga
Mkampeleka tena kwa waganga ili mpatane na mganga mmuue.
ili tupange tena nyama nyingine na mganga.
Na mganga mumuue.
Tulipofika huko kwa mganga na penyewe alipokuwa kila kilala anamtaja Mungu,
Anamtaja Mungu nani huyo?
anamtaja Yesu,
Anamtaja Yesu. Kila anamtaja Yesu.
anamtaja Yesu.
Kwani anapomtaja Yesu mnapata shida gani?
Tunashindwa kuingia kwake, tunaamua tu kumtoa nje, tunamtoa nje, tunamchukua hivyo hivyo, tunamrudisha.
Mnashindwa kumuua. Mnamtoa tu nje. Mnamrudisha tena. Niambie, baada ya hapo akaenda wapi tena? Kuombewa wapi?
Akawa anasaidiwa hapa nyumbani kwao, kanisa la kwao hapo Bumanji.
Hapo pao Bumanji. Baada ya hapo Katoro hamjampeleka
Katoa tulimpeleka kwa Baraka wa Baraka, naye alituumiza sana, tukaamua tulete vikwazo akose pesa,
Baraka wa Baraka. Baraka wa Baraka aliwaumiza sana.
kwa sababu naye alikuwa anatumia pesa, tukaona tukiingilia kwenye pesa hataweza.
Anatumia pesa nani huyo?
Baraka alikuwa anatumia pesa,
Baraka wa Baraka. Tega sikio ninyi wapumbavu. Kile maana nawafundisha. Kwa hiyo Baraka wa Baraka anatumia pesa.
alikuwa anatumia pesa sana, tukapitia hapo hapo tukamzuia asirudiko tena, kwa sababu kulikuwa na nyoka wetu mkubwa.
Kwa mkapitia kwenye pesa. Mkamzuia huyu. Asirudi tena.
Baraka wa Baraka alimuua.
Alimuua.
Tulikasirika sana, tulimchukia sana, kwa sababu huyo nyoka alikuwa ananisaidia mambo mengi sana.
Mlikasirika sana. Huyo nyoka. Muua Baraka wa Baraka.
Baraka wa Baraka ikamuua.
Kwa hiyo madhaifu ya Baraka wa Baraka ni pesa. Mkapitia hapo. Wewe! Ya? Sasa hapa alifikaje? Hapa amefikaje? Amefikaje?
Sijui dunia aliyoitumia hapa na akafika hapa jamani.
Mmejikuta mko hapa. Kati yako wewe Malkia wa Majini na huyo nyoka, nani mkubwa? Ya?
Mimi ndo mkubwa, lakini nyoka alikuwa ananisaidia mambo mengi sana.
Alikuwa anakusaidia mambo mengi. Sasa mbona unalia sasa? Mbona unalia? Mbona unalia?
Nalia kwa sababu kuna nguo zangu nilizokuwa ninaubariki inatumika. Alikuwa anatumika sana.
Alikuwa anatumika.
Sasa huyu sio mtu wa kawaida. Huyu sio mtu wa kawaida.
Sio mtu wa kawaida.
Huyu sio mtu wa kawaida.
Huyu ni mtu wa aina gani? Hebu tuambie.
Tumetoa nyota yake. Tumetoa nyota yake.
Mmepeleka wapi? Mmepeleka wapi?
Tukapeleka kwa waganga, tukapeleka Freemason. Kuna kijana ametumia nyota yake ambaye sasa hivi amefanikiwa. Amefanikiwa sana.
Nani huyu?
Amefanikiwa sana. Na mpaka sasa kwa kuwa tulikuwa tukipigana tuna waganga, kila tukishinda tunawaingiza waganga.
Nani huyu? Unaingiza waganga.
Ili Huyu yuko baharini, yuko baharini mpaka sasa, yuko baharini mpaka sasa.
Yuko baridi. Yuko baharini. Ah.
Mnaniua jamani, mnaniua, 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 mnaniua.
Nani anakuua sasa? Wakati wewe ni malkia wa majini. Nani anakuua? Nani anakuua? Eh?
Niacheni jamani, niacheni, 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 mnaniua.
Nani anakuua sasa? Anakuua nani wakati wewe ni malkia? Mwangapi? Pepo malkia, zungumza. Mwangapi mwangapi? Mwangapi? Mwa majini mwangapi? Malkia, wadogo zako kwa wangapi? Zungumza. Jumla wangapi? Piga lako. Mwangapi? Mwangapi? Majini humo ndani mwangapi? Tulia, zungumza. Mwangapi majini humo? Sasa nisiofanye msahau nilichokisema. Nyota yamepeleka watu, wamesema kwa waganga, yanawapa Freemason na watu wanaoenda kwa waganga. Kuna kijana anatumia nyota yake, ameipata wapi? Na wewe mume wako unarudi kwa mume wako, anatumia nyota za watu, unaona kabisa amefuka majini ndani, ulipo mbavu mpaka ntondo natola kafara na wewe. Mganga hana uwezo wa kukupa pesa, na yote ambaye ameenda kwa mganga na ambaye ameshikilia madawa ya mganga amejisajili mwenyewe kampo nyote meni, na mpaka utoe kafara ndio unapewa hiyo nyota. Jiulize hili hapo. Hiyo kijana amewapa nini yeye tajika? Ametoa nini kwenu mkampa nyota yule mwanamke? Ametoa nini? Malkia zungumza, ametoa nini? Ongea. Huyo kijana amempa tu nyota.
Hamna.
Amewapa nini yeye mwenyewe?
Yeye mzazi wake ametupa damu za watu
Mzazi wake ametoa damu za watu. Watu wangapi? Ni mmoja au zaidi ya mmoja?
ni wengi,
Ni wengi. Kwa mna muda mrefu hiyo nyota anaitumia huyo kijana.
ameteka familia nzima, ameteka huyo baba.
Huyo kijana amekuwa kama baba.
Huyo kijana alikuwa akiibiwa tu na baba yake nyota, kwa sababu hawa katika familia yao wana kipaji sana cha elimu,
Wana kipaji cha elimu.
na hata huyu binti, huyu dada mnayenitesa kumuua, nataka kumuua ili tutimize ahadi zetu.
Yuko wapi huyu? Ahadi zenu ni kuua.
Ahadi zetu ni kuua mmoja katika familia yao, ili waendelee kuharibikiwa.
Ili iweje mkiua waendelee kuharibikiwa?
Kuna zindiko nyumbani ambalo tumeliweka, kila kinyuka mwenye kipaji tunatafuta njia ya kuitoa.
Mliweka wenyewe. Taratibu taratibu. Hilo zindiko mliliweka mkiwadanganyaje au mliwaambiaje kwamba tutawaua? Mliwaambia hivyo? Hilo zindiko mliliweka mkiwa mnawaambiaje? Na mlimtumia nani? Mtumia baba, mama?
Tulitumia njia ya kuingia kwa babake mlezi, kwa sababu baba yake na huyu mtu aliyetutuma ni mtu na mkwe wake ameoa binti yake mjomba, anamuita mjomba.
Kwa akaleta mganga. Ameoa binti yake, anamuita mjomba.
Ndio maana sasa tukatumia sasa njia ya kuingilia hao watoto sio wake,
Mkatumia huyo mwanaume. Mkaleta zindiko.
tukaleta zindiko,
Ile zindiko mlikuwa na wadanganyaji. Hebu ongea. Mliwaambia watapata nini wakizindika? Hebu sema. Mliwadanganyaje?
watakuwa na elimu sana.
Mliwadanganya hivyo. Kumbe ukweli ni nini?
Kumbe tulikuwa tunatoa nyota zao
Mnatoa nyota zao. Mlisha kufanya mazindiko kwa watu wangapi na mkatoa nyota?
watatu, na mwingine kijana yeye tulikuwa tunapanga tumharibie, lakini yeye ikashindikana, akaamua kutoka kwao na kukimbia kwa baba yake.
Watatu. Ikashindikana. Akakimbia.
Tulipomfuata ikashindikana.
Kwa hiyo mnapata nguvu kwa lile zindiko.
Tunapata nguvu kwa hiyo zindiko. Hata mama yao tumeshamteka Kiwe watoto wake ambao hajazaa naye yule baba.
Mama yake na huyo Wale wenye nyota kali mmewakamata wote. Sasa unamjua Yesu Kristo? Unamjua Malkia? Unamjua wewe Malkia wa majini?
Jina nalisikia ni la moto.
Jina ni la moto. Leo linatembea mpaka ulikoficha nyota, linarudisha. Kama una nguvu pambana, umeelewa? Au kuna kukusaidia, mwite aje kusaidia. Mwite, nakupa muda. Fanya manyako. Mwite naye anataka kusaidia mkubwa zaidi kuliko wewe, au shetani mwenyewe, kwa sababu leo nyota inarudi. Yesu anarudisha nyota, na hiyo binti anatolewa baharini sasa hivi na Yesu Kristo. Kama yupo kupambana na Yesu, mwambie aje, au mwambie simame. Fanya vitendo vyenu ulivyofanya. Mwite, fanya vitendo vyako, nyanyua juu. Waita wao, tafuta msaada.
Amna, mimi ndo mkubwa.
Hamna msaada. Wewe ndio mkubwa.
Niliamka kuja kumtoa
Uliamka kuja kumtoa
kwa sababu kuna kitu kingine ambacho nataka nikiseme.
Ukiseme.
Walikuwa wanasingizia kwa waganga kwamba ni mama yake anamfanyia hayo.
Mama yake mzazi.
Tulikuwa tunabadilisha
Wewe! Mama yake mzazi, mama wa kambo.
Mama wote. Mama kambo tulishirikiana naye pale alipokimbilia kwa baba yake.
Mlishirikiana na mama wa kambo.
Tukashirikiana na mama wa kambo.
Lakini kwa waganga mnamdanganya kwamba mama yake mzazi.
Mama yake mzazi tulikuwa tunaileta sura yake hata kwenye ndoto.
Hata kwenye ndoto mmpata huyo.
Tunaileta sura ya mama yake mzazi.
Kumbe ni mwingine ambaye mnamtumia.
Aliyekuwa anatumika ni mama yake wa kambo.
Ni mama yake wa kambo.
Na kufika kutoka huko kuja kwa mama yake, alitumia njia ambayo ilimsaidia.
Njia gani?
Kila kilala alikuwa akilitaja jina Yesu.
Hiyo njia ikamsaidia.
Ilikuwa mama yake wa kambo achukue moja kwa moja.
Amchukue huyu moja kwa moja.
Ndio.
Awe msukule.
Awe msukule. Ili aendelee kutumika.
Lakini mnapowapeleka kwa waganga ninyi wenyewe mnaenda kuwadanganya mama yake mzazi ameroga.
Mama yake mzazi.
Sasa kwa nini mlikuwa mnadanganya hivyo ili iweje sasa?
Ili wakorofishane na mama yake.
Wagombane.
Tulikuwa tunatafuta njia ya kukorofishana na mama yake.
Mnatafuta njia wakorofishane na mama yake. Kwa waganga ni watu wenu.
Waganga tunawatumia.
Mnawatumia. Kwa yote anayeenda kwa waganga anajikabidhi kwenu.
Anajikabidhi.
Anajikabidhi.
Ila pengine waga tunashindwa.
Nashindwa wapi?
Pengine waga tunashindwa kukutana na mtu analitaja jina la Yesu.
Walio na Yesu ndo mnashindwa.
Waga tunashindwa, hata mkimshirikisha mganga mnampa hela ili amwachie. Akilitaja jina Yesu, hata kama mkiwa mmetoa mahela mangapi, lazima hela zenu zitaenda hivyo hivyo.
Yule mtu anapona.
Huyo mtu.
Kumbe adui yenu mkubwa ni jina Yesu.
Jina Yesu hatulipendi.
Hamlipendi.
Na mpaka sasa hivi sihitaji tena kusikia jina Yesu.
Huhitaji tena kusikia jina Yesu. Leo linakunyonga. Unasemaje? Kwa sababu nimekukamata, hauna ujanja. Hapa ni gereza la kutesa mashetani.
Niacheni tu nirudi kwa aliyeniahidi.
Hii ni gereza. Hii ni gereza.
Niache tu nirudi kwa aliyeniahidi.
Nani aliyekuahidi?
Kamnyonge yeye.
Nani aliyekuahidi? Nani nakuuliza?
Niache tu nirudi kwa aliyeniahidi.
Nani huyo aliyekuahidi? Nani? Nani huyo?
Alinishirikisha kumbe mtu ambaye sio wake.
Alikushirikisha kumbe mtu sio wake.
Niache tu niende.
Leo hii unateseka.
Niache niende.
Wewe zungumza. Kwa alikushirikisha kwamba mfanyeje sasa huyu? Hebu niambie, Malkia wa majini, mna miaka mingapi kwenye huu mwili? Mna miaka mingapi ndani yake? Mlianza kumtesa kila miaka mingapi?
Tumeanza kumtesa mwaka 2010.
2010. Mkaanza kumtesa. Sogea sasa hapa uondoke. Unaenda kuzimu. Unaenda wapi? Kuzimu. Haurudi kwa huyo mtu.
Wala huendi kumnyonga, unaenda kuzimu. Aya, potea, toka, toka, gongo alizini. Huyu anaitwa nani? Aliyemleta nani? John Happy. Happy nani? Happy Kengela. Happy Kengela. Humjui? Wakati ni ndugu yako. Basi awe Happy Kengela sasa, au mjukuu wa Kengela. Nimzae mimi. Sasa kama hana baba, kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo, Happy popote ulipo na kuita njoo haraka. Njoo haraka. Njoo haraka. Piga moto kushikilia. Malika kamba chini. Kamata moto. Kamata moto. Piga moto. Piga moto. Piga moto. Piga moto meshaki. Happy narudi. Nyote narudi. Happy narudi. Nyote narudi. Nasema Malika kamba chini. Piga ondoke. Malika kuzimu. Piga ondoke. Malika kamba chini. Happy narudi. Mwachie tena. Pigwa malika kamboshi. Pigwa kufa. Pigwa malika kamboshi. Pigwa malika kuzimu. Pigwa kufa. Pigwa malika kamboshi. Pigwa toka haraka. Toka. Happy narudi. Nyote narudi. Wanaotumia nyota kana frizika. Piga moto. Pigwa malika kamboshi. Piga moto. Piga malika kamboshi. Piga moto. Piga malika kamboshi. Pigwa nyongwa. Pigwa nyongwa. Pigwa nyongwa wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Happiness. Yesu amekutetea. Hautakuwa chini majini tena. Amen. Mbona mnaokatalia madawa kila mara anapambana na nini? Mnakuja hapa na baba yenu shetani mnamdanganya na madawa mnayo. Mmeyasikia? Nilikuwa na hoji ili msikie. Kwa jina la Yesu Kristo. Happiness. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Amekufungua. Amen. Simama wewe. Simama binti. Sasa mwachieni hivyo hivyo hiyo nguo. Unajua amechana kabisa. Ina maana ni pepo ngazi ya juu, mapepo yanatofautiana. Bwana akwambia ni malkia wa majini yote. Ni pepo la ngazi ya juu kiasi cha kwamba likimwingia mtu anatembea uchi. Kuna pepo ya ngazi ya chini haiwezi kuchana nguo. Malkia wa majini akaa baharini. Amezunguka akiombewa Geita, Katoro, wapi, malkia yumo ndani jificha. Sema bwana, msimnyang'anye hii nguo. Mfungueni kwenye miguu. Aende nayo hivi hivi kwa sababu nguo ameshachana. Jini, toka haraka, mpeni viatu vyake. Piga watoto. Mateso. Mapigo makali. Ondoka kwa jini. China, ondoka. Gongo ardhini. Gongo ardhini. Teseka. Mateso. Mapigo makali. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo kila. Safari. Ardhini ondoka. You are back on the floor. Ah, bado kuna ngese hapa. Ardhini. Ardhini sina haja kulihoji. Ili muombe safari. Safari. Nasema kwa amri niliyopewa na Kristo Yesu. Pigwa jumba kisa. Pigwa chuma. Funguka binti. Usitende dhambi tena. Yesu Kristo mwingi wa rehema amekuponya. Amen. Simama mwanangu, Yesu amekusamehe na amekufungua. Simamisha miguu. Chukua viatu vyako. Nilikuwa nawaombea kama alikuwa na simu. Jiangalie, mara nyingi wanatoka wanapiga simu, nimepoteza simu. Bahati nzuri hazipotei, unakuta wameziacha. Bibilikika bilikika, tazama simu yako.
Jaribu kuiba kwenye uwepo wa Mungu na haribikiwa vibaya. Funguka! Piga moto! Funguka mtoto huyu kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Amen. Devil, sogeza. Devil, pita, pita tena. Ulikuwa na kifungo wewe, hata lia tena. Pokea kwa huyu mtoto. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Toa hizi shanga. Toa. Toa haya, kata yote. Funguka mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa huru jina. Yako, safari, safari, safari chini, safari, roho chafu, toka maisha kwa chini. Mateso, mapigo, mateso, mapigo makali ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haribikiwa, haribikiwa, teseka, haribikiwa, teseka, haribikiwa, teseka, haribikiwa, mapigo makali. Huyu binti atashuhudia ambaye ametoka na jini Malkia. Njoo msikie alivyokuwa anateseka. Ni mateso makali. Njoo mwanangu wa kutoka Bumanji. Njoo, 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 aliyesumbuka kuombea wapi na wapi? Ametoka nje. Basi akija msikilize. Mateso, teseka, teseka, piga moto chafu. Teseka, piga moto chumba giza. Teseka, piga moto sani. Toka. Safari. Safari. Mabinti kinachowasumbua wanaume, hii ndio shida. Hatumuombei ukafanye ukahaba. Ni mpango wake Yesu uwe na mji, na ili uwe na mji kwa Kristo, uwe wangejisaidia sehemu ambayo iko wazi, ningeona. Ili uwe na mji mzuri, vijana wa kiume na wa kike, kaa kwa Yesu. Kwingineko utajutia kuoa, utajutia kuolewa. Haya ni mapumbavu. Nia yako wewe ni nzuri kwamba niolewe, nioe. Sasa unasikia kuolewa safari, bye bye, kwa amri ya jina la Yesu, piga watu ondoke. Toka, toka. Safari maisha. Safari. Yesu akukemee mchumba giza. Pepo nyoka, kama moto, pepo nyoka, waka moto, pepo nyoka, piga moto, pepo nyoka, piga moto, pepo nyoka, piga moto, pepo nyoka, mapigo makali ya moto kwa jina la Yesu Kristo, mapigo makali. Mmeona sasa mtumishi wa Mungu kuombea watu mpaka watoe pesa. Ni kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbuka kuna watu maskini. Kwa hiyo pepe inapitia pale ili asifunguliwe, inakaba pesa ili afanye nini? Na ndiyo maana moto utakao kuwa nao kama unaombea watu mpaka wakupe pesa, hautaweza kutikisa dunia, utakomea hapo. Ndio maana jini Malkia hakupigwa, ukapitia kwenye kigezo cha nini? Cha pesa, kwamba toa pesa kila mwaka 10,000 10,000. Yesu haponyi kwa pesa, anaponya kwa wewe kumwamini na kuacha dhambi kwisha. Unaruhusiwa, umefunguliwa, umepona. So unaona ulikokuwa unateseka, unarudi kutoa sadaka ya shukurani. Sadaka inategemea wewe namna ulivyokuwa unateseka na namna sasa unavyojisikia, inategemea wewe, sio mchungaji tena kwambie kila mwaka 10,000, kila mwaka 10,000. Kwa hiyo kumwombea mzee kama hapa ni kutoa kama 900,000 kasoro kidogo. Mungu aweza kutumia ngazi za juu. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu ukimtazama na nguvu kubwa, lakini hajulikani kimataifa. Mungu amemsimamisha kwa Sababu wako maskini. Mwingine ataleta shukrani buku 1000 ndio uwezo wake. Mwingine 10,000 ndio uwezo wake. Mwingine ng'ombe ndio uwezo wake. Mwingine gari ndio uwezo wake. Sasa ukiwa kila mwaka 10,000, sasa huyu uwezo wake ni 1,000, atakufa. Kwa heri chafu, nina amri ya kukanyaga kanyaga na nguvu zote za shetani hazipita. Binti wewe sasa hivi fumba kinywa toke kwa jina la Yesu Kristo. Wanangu, binti, usitende dhambi tena. Yesu Kristo wa Nazareti amekuhurumia, amekusamehe dhambi. Umfuate yeye. In Jesus' name. Thank you, Lord. Amen. Binti, Yesu Kristo amekufungua. Amen. Simama. Makofi kwa Yesu kwanza. Tusimame. Kila kambi na kata kama kwa Kristo. Mapigo makali. Shada watu. Pigo watu chini uchawi. Pepo funga maisha. Nadanganya tumeroga wakati wengi wanawatesa. Acha mashaka. Toka hapo. Toka machafu. Toka. Toka pepo chafu. Hii pepo wanaiabudu. Na kwa sababu elimu ya Mungu hamna, mnakamata wachawi. Wakati ninyi mnayaabudu wenyewe kule nyumbani kwenu. Mmeyafanya kwa Mungu, si hapo. Dondoka ziondoke. Ongoze. You are back on the floor. Toka hapo. Chini dondoke. You are back on the floor. March to the head. Mateso. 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 Mapigo makali. Shida watu chama chake. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Safari. Safari. Wewe nani sijui? Nani wewe? Mlikuwa mnaabudu makaburi kwenu? Wewe, soko Kirome. Mlikuwa mnaabudu mwala miaka. Eh? Toa sauti bwana wewe. Kwa sababu mwanao ndio anamtesa na wewe ni nani? Hao ndugu zenu walikuwa na wakimbishaji. Mwala mpaka maki. Mwala miaka maki wewe. Igera. Mwala miaka maki makaburi. Ma doki utamani ile kile wakati ndika wana nani mpira mwanao. Atoka wana hoki analika wana huko mwana wako.
Mimi natarajia
Sauti.
Mimi siyatambui.
Uyata ulete mbakola.
Ni kweli kabisa.
Kitoro apanjonya tento kwa hizi mwenye lipale kete. Na tucha kinesha masuma. Ya. Hao watu wanaabudu kondoo, makaburi nayaona. Mtoto amefungwa. Hapa ananiambia siyatambui. Nini ni kitu? Niyo sema Yesu awize basi. Piga watu wachafu. Malikaje tu muombea. Ndempa kwa siyatambui. Piga watu chumba kiza. Wakati unafanya kila siku. Piga watu chumba kiza. Shona watu. Alafu unatima block ndio mapumba. Sogea mwanangu. Kamata watu uchawi. Uchawi wakati mloki mimi mnajiloka ninyi wenyewe. Devil, kwa heri. Kwa heri. Kwa sababu nikimwombea mwanao na mwana ameunganishwa kwenye makaburi, lakini nyumbani kwenu hapo naambia huyatambui na makoro, eh?
Ina maana kana mala egeraga na nyafumu kale nayo wanayo linyaganga kale nayo akaso ulelewa katena yo ulikwa mile mpaka yange
Angū natīnamana gīkī olagūlaga.
okotokela ulina tuja kataterecha abantu mano
Natīnamona.
akateterecha
Ee.
ona masano wewe
Natīnamona.
katimu wewe piga watu wachafu pigwa shota hata huyu ketaka mwine nonga tuomuje ulende mecha kineno una masano bimwe unazoka chuka mtanga jichunga jika najifanya mtakatifu wakati akasoka fumu kalinanya kota kota awale sato mwana kakena ki kakantwalira ki tomuje ulende mecha koja kabuka tuile bolele mwewe pigwa tulitula mtakatifu kata kali mteso mateso mapigo makele mako Bwana Mungu akakukuyo kaya kwineki awantu kusa kino kaja kwine shitonge shamsibita sauti bose mate sali mwirupa yako wale kale nanonga wewe wakulira gayengo eh sasa utakabona kake nayo uriye mbalo kiro mwana wako ikishiriko kwa wewe ndio ushiriki kwa
Angū ūmo ūkawīlwa gīkī bakawīlwa kūbūkūye kwenūko.
eh
Ūkawīlwa kūbūkūye gīkī ūng'wanike ūyū
wawirwa kubukwiye ale salakweji watulwa kubukwiye
Ee, ūkawīlwa nū baba Īchene.
bebe niwilage isalakweji watulwa kubukwiye sasa mtima logilu ahili tujira ngilu ndikutongea witulile mtakatifu funguka.
Hakaya.
Kuna mama mmoja kutoka Koi kukolora tu yuko wapi? Mshida miguu huyu hapo alo kukolora tu nabo chaka matu kali kwama kukwatira wani wila kana wakija kuntongera sasa na kale kakako kaliko kile kinachotakiwa unajifanya mtakatifu ajana kakale mula kwanja natakema kaketa marukotene tena minse tuhu nina minse topo kaka lagi fiomela hata alafu nataka kumwombea apone. Ndio wana bange nalio wapeja hangizo kunile mpakula ya kiziri mwinya ahageteria marugota. Haya ile sasa mimwe kana ile sasa nene mimi nakuelekeza ufunguliwe. Yaani huyu na yule binti yangu yule hakuna mchawi, ni wao wenyewe. Yule binti yangu ambaye amedondoka yule pale, yule amekutana na mwanaume bali mwambia na nguvu nyingi za giza. Yule pale anapiga kelele nikianza kuomba. Amekutana na mwanaume mchawi. Piga moto wachafu. Pigwa chota moto. Piga moto chupa giza. Pigwa huu. Thank you. Chawikeshi. Wewe kweli. Sogea wewe. Wewe nangu ishita kuliko wako. Ndiye wapi baba na mke Mungu. Kila wiki leo kwa kulombea usaka talent. Eh? Yaani nafanya mmekuwa Mungu. Wandokoso kabisa. Pigwa shwete macho. Pigwa moto mzima. Pigwa shwete macho. Pigwa moto mchumba giza. Pigwa chama chake. Pigwa chama chake. Safari. Anto hayo mtimuni chafu. Na maboko tango akatima akisumbalia. Hangizo kuni chafu na vera tubona.
Ukaleka mambo kanya shetani wigwa utopela. Unadhani kwamba labda mchungaji anaongea utaponaje? Devil, toka. Toka na chafu. Toka kana giza. Safari ngosho kwa lukali mai.
Lushimba ya
Aluwe huko no hange.
Nalekana nawe.
Angu sababu ndi kuila. Peleka taratibu. Ukitaka upone jumla, ukitaka upone baki peke yako.
Jumla.
Baki. Sio yule Rushimba, no, yule mwanamke mwaganga. Huyo maweza mkarudiana kama ulikuwa mke wa kwanza. Umeelewa?
Nakandija kutolwa kunu kusoma.
Ukanze utura lusoma. Uje hango katora Rushimba.
Tulekana ungoshi wana akitwa na ise.
Akitula na baba wakwe.
Unipela.
Ukinga ngumu ngitonje. Ontolo ise.
Untu.
Olulya ntolo sabi alo bebe. Uko bulanga kete.
Kulemela mnyumba.
Wale mela kama mumba wewe. Sasa kama mwanaume anapiga baba yake, je, wewe mke wake? Sikukuua.
Noja lumbu.
Sasa hamna shida, ni mastori. Ninachotaka ni nini? Baki peke yako. Umeelewa maana yake? Maana yake nini? Unafahamu?
Kale nene tu.
Sumba yayo. Umeelewa? Unaelewa miaka inga?
Yeah.
Ha, hama ntondo.
Awo nalinga kwa
Sio ulinga ko. Ya, ulihe nao. Miaka inga uimbira.
Nina 30.
Tukulombela utolwe, uelewa? Sasa tukulombela utolwe sio habari yange abasela mitaani ulekana. Uelewa ngoja? Yola miso, mana William. Wokoke mami, uelewa? Vivile. Singida liko nani wako? Singida, ndo lake wewe ema. Singida liko nani wako? Piga moto. Ndio shida imetokea pale mtoto. Piga moto mjumba giza. Sogea. Mtazama hapo ulipo wewe. Ema, sogea kule mwanangu. Sogea, sogea, sogea. Sogea tena. Baada ya hapo piwa nuwe. Leo ema. Tizuja mpaka piwa. Umeelewa mwanangu? Inauma miguu. Sawa. Tazameni. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Piga moto mchafu. Vunjika mchumba giza in Jesus name. Oh. Tazama mwanangu.
Nilolake bebe namani nilolake shicho bila kakwe nao. Nione mani forever. Piga moto chafu. Shika panapouma. Yaani kuombea watu ni kazi. Toweka uchafu. Pigwa shweka moto. Piga moto kichumba giza. Safari. Unajua kwa nini mnachelewa kupona? Mnakuja na uongo. Hamna wapi. Unaniambia sijawahi mimi kwenda kwa waganga, hizo chale mkono mzima. Na madawa mengine nimeficha nyumbani. Mimi mtu mzima anakuja kuongea uongo. Pigwa shweka moto. Funguka kabisa. Nenda mwana. Pepo kichaa, nasema na wewe. Kama pepo. Piga moto pepo kichaa. Pigwa pepo salo. Pigwa vunjika pepo salo. Pigwa pepo changanyikiwa. Pigwa mateke jana au huru. Jina la maagano. Msemeshe mzee. Jina la maagano. Vunjika. Piga moto. Vunjika. Piga moto. Vunjika. Piga moto. Vunjika. Piga moto maisha. Awe huru. Awe huru. Ufahamu wako rudi sasa. Akili yako rudi sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Shika pale panapouma. Subirie. Subirie kule. Yesu akukemee ewe shetani. Pokea mwanamke kuwa huru. Chini.
Funguka binti. Pokea kwa huru. Funguka nchi. Tazama bado panauma. Mwambie tazame. Mateso. Mateso. Mapigo makali kwa ajili nyoka. Teseka. Pepo nyoka. Shona moto. Pigo moto majini. Yesu ya ndoa yake. Acha mji wake. Pepo. Acha maisha yake. Jini. Acha maisha yake. Funguka mwanamke. Barikiwe mwanangu. Safi kabisa. Ile siku kule kumgusa Ijumaa ililipuka lundo la majini. Ndivyo inavyotakiwa, sio unaombea yanatoka narudi majini naombe wewe. Uitwa na shifuko cha majini wewe. Teseka chini nyoka. Teseka chini nyoka, binti yangu shida nini? Mtoto wangu.
Macho
Macho unafanyaje? Huoni? Mbona unaniona? Eh?
yanauma.
Yanauma. Devil. Devil. Safari. Safari. Safari msogeze. Toka uchafu. Mapigo makali ya moto. Mapigo moto nzima. Shika moto. Piga moto chama chake. Nasema na jini. Nasema na pepo kamata macho. Pepo la kamata maisha ya mwanamke huyu. Jini toka na sana. Acha macho binti. Acha maisha yake. Safari. Safari. Safari roho chafu. Piga moto macho mtoto. Piga moto macho binti. Funguka mwanangu wewe huru. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you. Huyu arudi kwangu hapa. Stop. Simamisha. Funguka. Piga moto mizimu yote. Roho chafu msogeze hapa. Toka. Toka kalagiza. Toka. Safari. Safari roho chafu. Safari mjumba giza. Safari sogeza. Devil, toka. Kuna pepo imo. Mti yangu. Mjichanganyaje wanangu. Eh? Jamani. Roho chafu, kwa heri. Kwa heri. Kwa heri, msogeze hapo. Piga moto mzimu. Mateso. Mateso. Mapigo makali moto. Unaona? Ubinti nao ni ugonjwa. Msogeze hiyo hapa. Usitoke kwangu hapa. Kulia kwangu wewe. Geuka hivi. Pumbavu wewe. Kufa. Safari njoo binti. Mapigo makali ya moto. Mapigo mwili mzima. Pigwa sote moto. Bomolewa ngome za giza zote. Vunjika kwa shetani. Pigwa majini, pigwa mizimu, pigwa roho chafu, mateso. Tabika. Waihumu ni jini wewe mwana. Waihamu kwa bali sema Yesu. Njoo binti yangu. Ah, ni jini watu chashibalanga. Yelo wamanya. Iseu. Piga watu, sogeza hapa. Kuna jini humo. Kwanza ni unakamata baba yako. Ni jini. Sababishwa na baba yake. Haikuacha mambo ya majini. Hapa nakamata wachai. Baba mtu huyu. Shida ni babake. Jini mapigo makali moto. Mapigo ya moto. Mapigo mzima. Jini kwenu. Kwenu. Safari. Bye bye. Bye bye. Safari kuzimu nenda. Nenda. Kwa heri. Kwa heri. Mapigo makali ya moto. Simama kule. Huyu mpeleke kule kakarangare. Mbebeni. Taumiza wazee. Mwacha hapo karakare. Njoo binti yangu. Yaani ile shida. Piga moto tunazaliwa na mpagani. Yeye anajua anakupa dawa ya kulinda. Kumbe ndo anakuua. Devil, toka, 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 toka. Safari majini.
Nenda mwanangu. Sogea wewe. Toka. Toka chafu. Ukisaka wewe. Naomba nini? Wataka na kupilingika. Naomba nini? Kuna sumaku hapa inakusukuma au inakuvuta? Kuna kitu kuna nataka kupilingika unafanya hivi. Unaweza kugusa. Kuna sukumu au kuna nini? Hamna. Unaumwa nini? Usada ndio mkoshi wangu ananitesa. Mwitola nyaroki. Mabugira mabugo tangoka mabugo tangwitola. Devil, devil, nitakutoa kafara. Jisabini shipuru da. Piga moto cha. Mateso. Mapigo makali. Mateso. Mapigo makali moto. Bibi, wewe bibi mwongo njoo. Piga moto chafu. Pigwa. Shona moto. Pigwa. Shona moto. Pigwa bibi ya huru. Asogeze, kuna tatizo. Safari. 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 Safari mjini. Safari. Uchawi wote. Vunjika. Nenda bibi. Miguu bado inakuuma? Pole pole. Wewe unajua kwa nini inauma pole pole? Sababu ya uongo. Nenda. Wewe umechanjwa machale hivi na madawa na pia una dawa. Chaka na mchwa malila kuloma loma. Sogea. Teseka roho. Mateso. Mapigo mapigo moto. Mapigo moto. Shona moto. Piga moto. Shona moto. Piga moto choma chake. Awa huru. Awa huru. Kwa heri. Wewe sogea. Toka. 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 Mapigo mapigo moto Kristo. Mateso. Pigwa shona moto. Mateso. Pigwa shona moto. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Toka. Toka mzimu. Toka wewe. Achia ndoa ya mtu. Kwa heri. Kwa heri. Ndio giza. Mwanangu, unaomba. Unaomba mwanangu. Sasa bila kuomba, kusoma neno hamna. Utasumbuliwa mno na majini. Mwisho wa siku utatolewa kafara. Funguka binti. Piga watu mchumba giza. Piga watu wachafu. Pigwa majini yote. Pigwa mizimu yote. Pigwa jini joka. Pigwa pepo chafu. Awe huru nchi. Barikiwe. Sogea. Devil, safari. Devil, toka. Toka roho chafu. Kwa heri. Kila kambi na kila kambi na pigwa sio moto. Kijana anawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usitafute kupona mwili tu. Binti yangu yule alipoona tu mambo yamekaa sawa kwenye mwili basi haribikiwa. Mfate Yesu Kristo. Usitafute tu ndoa irudi. Ndoa tu irudi basi. Nipate tu mtoto basi. Sio hivyo. Msogeze huyo. Huyo mpaka mwisho niko naye. Ni pepo. Jisaidie. Piga watu wachafu. Pigwa sio moto. Pigwa sio moto mtoto wa huru. Safari chumba giza. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Pepo. Mzimu. Pepo msogeze. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Malaika giza. Toka. Toka. Toka wote. Pigwa. Kanyagwa. Pigwa. Kanyagwa chomesha. Awe huru. Awe huru. Awe huru. Pigwa sio moto. In Jesus. Sogeza. Devil, mwachie kijana. Mwachie kijana. Kwa heri, sukume, lete mguu. Toka. Toka na uchafu. Toka na uchafu. Toka na uchafu. Piga moto kila giza.
niliyopewa na Yesu Kristo, hautakuwa na kuchanganyikiwa tena. Yesu akusamehe dhambi. Yesu akufungue. Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako anakutakasa, anakusamehe, anakufungua. Pigwa, pigwa, pepo chako, pigwa, shuka moto, piga moto, cha machezo. In Jesus' name. Mwachie. Pokea kisa sawa, pokea ufahamu sawa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu wa kuombea, kuna sijifiche. This way, hapa, that way. Wewe kuna ombi wangu lipi sasa? Hakuna kitu mwisho. Wewe mume wangu anapotea. Funguka! Pokea kwa huru. Funguka! Pokea kwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Thank you. Sogeza hapa huyo. Pumbavu shetani. Toka roho. Safari. Safari. Jini. Teseka. Jini. Teseka. Teseka. Anayeenda kulima ayuko pale. Teseka uchafu. Teseka jini. Teseka memona. Majini memona. Makata. Chafu. Pigwa shida watu. Hakuna urafiki na pepo. Ukisogea ni kuteketezwa na kutelekezwa vile vile. Sogea hapa jini. Sogea, njoo kwangu. Kwa jina la Yesu Kristo, nifuate. Nasemaje? Nifuate. Ah? Jini, nifuate. Nasema kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo, njoo kwangu. Moja, pale. Mbili, tatu, nne, tano, sita. Wewe jini gani? Wewe nani? Wewe mpumbavu gani? Wewe mshenzi gani? Unaitwa nani? Eh? Geuka hivi. Wewe ni mshenzi gani? Wewe muhuni gani wewe? Eh?
Maimuna.
Wewe ni muhuni Maimuna. Ah? Sogeza maiki mwanangu. Maiki la nini sasa? Nilinunua la nini? Ah. Wewe ni wangapi kutoka kwa shetani?
Watatu.
Wewe ni watatu. Wewe unakaa wapi kama unakuwa kwa mtu?
Na makaburini.
Unakaa makaburi. Unafanya nini kwenye makaburi? Wewe unafanya nini kwenye makaburi? Maimuna.
Nakaa tu.
Unakaa tu, unakula mifupa ya watu. Eh? Eh? Wewe niambie, kaburi la mcha Mungu unaweza kukaa kwa hiyo kaburi? Eh?
Hamna.
Kwa nini usikae pale? Kuna nini?
Kuna moto.
Kuna moto. Kwa wapagani wenye hirizi tunakaa kwenye makaburi yao. Mnakaa hii weje sasa kule? Eh? Mnakaa huko tu mpaka siku ya mwisho. Eh? Ni watu wenu. Ah, lengo lako kwa yule mwanamke ni nini?
Anajifanya kuhubiri.
Anajifanya kuhubiri huyu. Haya, sogea huku sasa. Sogea huku. Sogea. Kwa hiyo anajifanya kuhubiri. Usimsukume, ache mwenyewe mwanamke. Anajifanya ni kuhubiri. Sogea sasa.
Ah, anawahubiri watu.
Huyo hapo.
Amemhubiri huyo. Sasa alipomhubiri kuna shida gani sasa? Kuna shida gani?
Alikuwa anatulimia huyo.
Alikuwa anawalimia huyo. Anawalimia wapi?
Kamboshi.
Kamboshi. Na miaka mingapi analima kwenu huyo?
25.
25. Huwa mnamchukua usiku au na mchana?
Muda wote.
Muda wote. Mnapomchukua anabaki huko, wanaona nini sasa? Wanaona mtu. Kumbe ameshamchukua. Sasa mbona unalia? Mmo wangapi kwanza? Mmo wangapi?
Tulikuwa wengi, wengine tumetoka.
Mlikuwa wengi, wengine mmetoka. Ah, na huko wamebaki wangapi?
Wako 7.
Wako 7. Ah, jini mkubwa kabisa huko ndani. Wewe. Jini mkubwa huko ni Maimuna. Na wewe ni Maimuna. Ah. Sasa kwa nini unalia?
Tumeteka ukoo wao, unafanya kuwatoa.
Mmeteka ukoo wao. Nani, huyu au yule?
Wote si ni ukoo mmoja.
Kumbe hao ni ukoo mmoja. Mmewateka ukoo wao wote. Wanajifanya kufanyaje? Kuwatoa.
Anajifanya kuwavuta huyu, nataka tumuue.
Anajifanya kuwavuta huyu. Kwani kuna shida gani akiwavuta?
Wanatuacha.
Wanawaacha. Kwani wakiwaacha kuna shida gani sasa?
Tunakuwa na hasara maana tumewateka muda mrefu.
Mmewateka muda mrefu. Mna miaka mingapi kwenye huo ukoo?
Mingi tu.
Kwa hiyo wao wanawajuaje? Wao mnajitambulishaje kwao? Ninyi akina nani?
Ni ndugu.
Ninyi ni ndugu. Kumbe kiuhalisia ni nini? Ni nini?
Ni sisi unashikana uchawi.
Wanashikana uchawi.
Wanawake wengi.
Wanao wanawake wengi.
Hakuna kuwa na mwanamke mmoja.
Hakuna kuwa na mwanamke mmoja. Nani anasababisha?
Ni sisi.
Ni ninyi. Ninyi ni akina nani?
Ni Maimuna, tunawadanganya ni ndugu.
Ninyi, wewe ni Maimuna. Wewe ni jini, ni pepo.
Ni mizimu.
Unadanganya mimi? Ya? Toboa siri. Hakuna mzimu, wewe ni uongo. Wewe ni jini, ni pepo.
Ni pepo.
Wewe ni pepo. Kwa nini unadanganya kwamba wewe ni ndugu? Wakati wewe ni pepo. Sasa unawadanganya hivi ili wewe. Wengine wamo humu ulishawadanganya, umeshawakamata, si ndio hivyo? Wako huko. Nileteni wasio binti jamani. Wako huko. Watazama ile wakamata huko. Ninaweza nguvu ukawaona. Geuka. Walio huko ambao wakamata. Pokea kuona, watazame wako wapi? Walio wakamata. Sogea hapa, Maimuna. Kuna wengine wako huko. Kisha wenyewe. Waoni. Eh? Aya, lakala kujibile. Kwangwase. You are back on the throne. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu amekutetea mwanamke. Usitende dhambi tena. Amen. Sema. Maana yake hapa ninaomba kwa madaha, najua nimebakiza huyu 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 na huyu na huyu. Kwa asije mwingine zaidi hapo. 1 2 3 4 5 6 basi. Kwa sababu nilikuwa naongea hapa sioni mtu. Alafu naanza kuporomoka kama nyuki. Devil, jini, safari, safari. Yesu una nguvu, pambana sasa tuone. Pambana. Tako nijitetee mwenyewe. Ni wewe si ni Mungu, unataka watu kwako wewe Mungu, pumbavu wewe. Piga watu wachafu. Pigwa shule watu. Sogeza hapa. Huyu kuna tatizo huyu mwanamke. Nataka kuwa anataka kuuji ndoa umtaki Yesu. Piga watu wachafu. Wakona kuje ni jini. Bila kuje. Kulela. Mwenye maiki iko wapi? Bila ka. Maya, kongwasi. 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 Kongwasi wote kulima. Jini nyoka. Toka. Toka. Oi, mwanamke.
Hilo jini la wazazi wako limeenda. Yesu amekufungua. Usiabudu makaburi tena. Umwabudu Yesu. Amen. Simama. Chama majini kwa mwaso. Batuko. Hata kwa majini. Toka. Njoo mwanangu. Shida ilikuwa nini binti yangu? Sauti wewe. Yeah. Eh?
Nilikuwa nasumbuliwa kifua kilikuwa kinabana.
Kwa miaka mingapi? Au kwa miezi mingapi?
Sasa hivi ni miaka 5.
5. Nani amekwambia kuja hapa?
Dadangu.
Nani jina lake?
Mariamu.
Umwambie akuelekeze namna ya kupokea uponyaji. Umeelewa? Vinginevyo anarudi. Kama nadhani kuombewa tusogea. Ni kumfuata Yesu, kuacha mambo yote ya kishetani, kuacha kwa gharama yote. Huyu akakae. Chini yumo humo. Sogeze, sogeze. Piga watu wachafu. Piga ngoje. Piga wewe. Watatu. Mapigo kila watu. Changanyikwa, ondoka sana. Toka. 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 Piga. Leo umekutana ukifanya na nguvu. Wamanyaga. Hauna ujanja. Toka. Jini. Mchana mwanangu. Piga watu wachafu. Shona watu. Piga watu majini. Shona watu. Yuko huyo. Toka wachafu. Sasa aliyemleta mfundishe ili siku nyingine amshukuru Mungu kwa ajili yako. Lakini kama utamwacha hivyo atasema kashina ukose yasagala. Tena sana tu hamna hata chochote. Yako kutoka. Piga watu majini. Piga watu uchawi. Piga uganga. Piga shona watu. Wewe tondokoso. Simama. Pepo rusano. Pepo kuchanganyikiwa. Pepo kuchanganyikiwa. Pigwa chona watu. Pepo. Piga watu chama chake. Pigwa chama chake. Pigwa chama chake. Awe huru. Awe huru. Jini nyoka. Jini nyoka. Uko wapi? Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Sasa nipoteze muda. Hebu msogeze, msogeze, msogeze huyu huyo. Sogeza. Mateso. Mateso. Mapigo makali moto. Mapigo moto mzima. Shida watu au nina amri ya kukanyaga nyoka na nge na mashetani wote. Hawana namna. Safari. Safari wewe shetani ujinga. Teseka. Piga moto. Tabika. Piga moto. Tabika chini nyoka. Pigwa chini uchawi. Pigwa chini mzimu. Pigwa chini uganga. Pigwa chini moto. Toka. Toka. Acha maisha. Chomoka. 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 Nenda. Njoo binti yangu. Unaweza ukaelezea kilichotokea, ulikuwa unaona. Umejikuta uko chini tu. Eh? Ulikuwa unasikia maumivu wapi?
Nilisikia maumivu.
Kwa sasa mtazame. Hakuna cha nguvu za giza, hakuna cha uchawi, hakuna cha ushetani. Nina jina la Yesu Kristo. Mwisho wa kila kitu. Alpha and Omega. Hapo. Mateso. Mateso. Mapigo makali ya moto. Teseka na uchafu. Teseka. Kongozi. You are back on the floor. Kuzimu nenda. Teseka na uchafu. Nenda kuzimu. Kuzimu. Kama una nguvu jitetee. Ndio huyu binti ambaye amepandikiza kupitia wanaume. Mapigo makali ya moto. Shona watu. Tabika. Pigwa shona watu lazima. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo makali ya moto. Na.
Yesu Kristo wa Nazareth. Binti, unasamehewa dhambi. Yesu anakukomboa. Muunganiko kati yako na huyo mwanaume wakala wa giza, vunjika kutoka mwana kondoo. Muunganiko kati yako na wakala wa shetani, kwa damu ya Yesu Kristo unatenganishwa. Hautatumikishwa kwenye ushetani tena. Yesu anakuweka huru. Yesu anakufungua. Toka, ondoka majini. Kwa heri. Bye bye. Bye bye. Safari. Nenda kwenu kuzimu. In the mighty name of Jesus Christ, you are set free. Yesu anakufungua mwanamke. Usitende dhambi tena. In Jesus' name. Amen. Simama mwanangu. Yesu ni Mungu milele. Makofi kwa Yesu kwanza. Simama binti yangu. Yesu ameshakufungua. Mfungueni basi mwanangu, mpeni viatu vyake. Mateso, jini nyoka, leo unakufa. Leo umekwama. Jini nyoka. Gari moto, piga moto jini nyoka. Leo unakwama. Leo umekwama. Mapigo mapiga moto. Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo. Huyu mwanamke anatolewa shimoni, anatolewa pangoni, anatolewa kwenye mashamba ya kichawi. Funguka mwanamke, piga moto majini, piga moto mizimu, piga moto uchawi, piga moto majini, piga shida moto huu. Chomoka, safari, jini msukule, ondoka, ondoka, kwa heri, kwa heri, mwachie video ionekane. Toka, toka, safari, jini nyoka, kanyagwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana moto, piga moto, bwana moto, piga moto, bwana moto, piga moto, bwana moto, piga moto nzima. Nasema katika moto kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu linasababisha gharika moto, gharika moto, gharika moto, kila pepo, kila uchawi, kila uganga, vunjika, kila pepo, kila uchawi, kila uganga, vunjika, kila pepo, kila jini, kila uchawi, vunjika. Gharika moto, gharika moto, gharika moto, gharika moto, mapigo makali, gharika moto, mapigo makali, gharika moto, mapigo makali. Kama shina kufa, kama shina kufa, kama shina haribiwa, kama shina haribiwa, kama shina haribiwa, kama shina kufa, kama shina haribiwa, mapigo makali, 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 kama shina haribiwa, mapigo makali. Wewe nani? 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 Nikuache wewe nani? Mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso. Kama shina kufa, piga moto, kama shina kufa, piga moto, kama shina kufa, piga moto, kama shina kufa, piga moto. Sio pepo moja. Wote wanaokamata na moto. Uchawi tuna paralyze. Uganga tuna paralyze. Mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso. Chini nyoka, toka, chini uganga, toka, chini nyoka, piga moto. Chomoka, chomoka, toka, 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 kwenu. Kila agano ulilofanya na mwanamke, kwa damu ya Yesu Kristo, vunjika kila agano linalokupa nguvu, agano la ukoo, agano la kutoka makaburi, agano la damu za watu, kwa damu ya Yesu Kristo, vunjika kila agano linalokupa nguvu, kwa damu ya mwana-kondoo, linavunjwa, linavunjwa, linavunjwa. Mapigo moto, mateso, mapigo moto, mateso, Mapigo moto, mateso, mapigo moto, mateso, mapigo moto, mateso. Hii pepo ya ukichaa. Naona. Ehe. Mapapai. Piga moto cha. Piga moto kabisa. Piga moto mzima. Piga moto kabisa. Piga moto chini nyoka. Piga moto chini uchawi. Piga moto. Piga moto kufa kabisa. Piga unakufa. Pumbavu toka. Ukaoneka. Ukitaka nisikuue uondoke. Ukitaka nisikuue kwenu. Ah? Chomoka. Toka. Ulitaka kumuua huyu. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe ni malkia wa majini. Unakaa wapi? Kumtoa wapi? Kumtoa wapi? Umeshindwa. Wewe ni malkia wa majini. Unakaa wapi? Malkia wa majini. Unakaa wapi? Baharini. Ah. Kwa ulikuja kumtoa. Eh? Eh? Umemchezaje? Unataka kumtoa. Umeshindwa. Eh? Umeshindwa. Kwa nini umeshindwa? Umemtoa wapi na wapi? Wapi na wapi umemtoa?
Nimemzungusha sana.
Umemzungusha sana.
Amezunguka sana.
Wapi? Mara ya kwanza wapi? Alienda wapi? Kufa. Kufa. Sio unakufa. Ukifa kwa sherehe. Zungumza. Umempeleka wapi? Wewe! Umemzungusha wapi na wapi? Anza kuongea. Malkia wa majini. Ongea. Umempeleka wapi na wapi? Ukamtoa. Alienda wapi mkamtoa? Ameenda.
Amezunguka sana.
Amezunguka sana.
Amezunguka sana ili ajitafutie msaada, lakini ilishindikana kwa sababu yangu mimi.
Ilishindikana kwa sababu yako. Alienda kuombea wapi na wapi? Wewe unajua aliombewa wapi? Alienda wapi?
Mara ya kwanza alienda kwa mwombezi mmoja mama.
Mama yuko wapi? Yuko wapi huyo mama?
Nyamasale.
Nyamasale. Ikawaje?
Nikaleta vikwazo ili asirudiko tena.
Ukaweka vikwazo. Asirudi tena. Mara ya pili.
Mara ya pili nikamtoa kwa mganga, nikakimbilia tena kwa mchungaji.
Wapi?
Aliposikia wanatangaza kwenye redio, akamwatoke kwa mganga. Wakati tulipanga na mganga tushirikiane,
Ah, wewe tulia. Wakusikiliza wapumbavu wako wako hapa. Kumbe wewe na mganga mnashirikiana.
Unaniua!
Wewe na mganga mnashirikiana.
Tulikuwa tumepanga tushirikiane.
Mmepanga mshirikiano. Na Geita mlipeleka kwa nani?
Akaita tulimpeleka kwa mchungaji Imani.
Mchungaji Imani. Ikawaje? Ikawaje?
Na penyewe tukazuia.
Mkazuia. Baada hapo akaenda. Wewe! Baada hapo akaenda wapi?
Unaniua! Unaniua!
Baada ya hapo akaenda wapi? Eh? Baada hapo akaenda wapi? Eh? Alikomea hapo. Utakufa. Sehemu nyingine ni wapi? Taja. Alienda wapi? Tulia, tuzungumze. Tulia, tuzungumze. Baada ya Geita alienda wapi?
Akawa anaenda Kasamwa.
Kasama. Na penyewe kuna mchungaji.
Na penye kuna mchungaji huyo huyo Imani. Kuna wachungaji wake, kanisa lake.
Hiyo ni Imani. Wachungaji wake. Kanisa lake.
Akawa anaenda huko kila Jumapili
Na penyewe ikashindikana.
na siku za katikati.
Na siku za katikati ya wiki.
Tukaona kwamba atatoka, tukaleta vikwazo kupitia familia yao.
Kaleta vikwazo. Kupitia familia yao. Baada hapo akaenda wapi tena?
Baada ya hapo tukamtoa hapo, tukamkimbiza tena kwa mganga.
Mkampeleka tena kwa waganga ili Patane na mganga mmuue.
Ilibidi tupange tena njama nyingine na mganga.
Na mganga mumuue.
Tulipofika huko kwa mganga na penyewe alipokuwa kila kilala anamtaja Mungu,
Anamtaja Mungu nani huyo?
anamtaja Yesu,
Anamtaja Yesu. Kila anamtaja Yesu.
anamtaja Yesu.
Kwani anapomtaja Yesu mnapata shida gani?
Tunashindwa kuingia kwake, tunaamua tu kumtoa nje, tunamtoa nje, tunamchukua hivyo hivyo, tunamrudisha.
Mnashindwa kumuua. Mnamtoa tu nje. Mnamrudisha tena. Niambie, baada ya hapo akaenda wapi tena? Kuombewa wapi?
Akawa anasaidiwa hapa nyumbani kwao, kanisa la kwao hapo Bumanji.
Hapo hapo Bumanji. Baada ya hapo Katoro hamjampeleka?
Katoro tulimpeleka kwa Baraka wa Baraka, naye alituumiza sana, tukaamua tulete vikwazo akose pesa,
Baraka wa Baraka. Baraka wa Baraka aliwaumiza sana.
kwa sababu naye alikuwa anatumia pesa, tukaona tukiingilia kwenye pesa hataweza.
Anatumia pesa nani huyo?
Baraka alikuwa anatumia pesa,
Baraka wa Baraka. Tega sikio ninyi wapumbavu. Kama anawafundisha. Kwa hiyo Baraka wa Baraka anatumia pesa.
alikuwa anatumia pesa sana, tukapitia hapo hapo, tukamzuia asirudiko tena, kwa sababu kulikuwa na nyoka wetu mkubwa.
Kwa mkapitia kwenye pesa. Mkamzuia huyu. Asirudi tena.
Baraka wa Baraka alimuua.
Alimuua.
Tulikasirika sana, tulimchukia sana, kwa sababu huyo nyoka alikuwa ananisaidia mambo mengi sana.
Mlikasirika sana. Huyo nyoka. Muua Baraka wa Baraka.
Baraka wa Baraka ikamuua.
Kwa hiyo madhaifu ya Baraka wa Baraka ni pesa. Mkapitia hapo. Wewe! Ya? Sasa hapa alifikaje? Hapa amefikaje? Amefikaje?
Sijui dunia aliyoitumia hapa na akafika hapa jamani.
Mmejikuta mko hapa. Kati yako wewe malkia wa majini na huyo nyoka, nani mkubwa? Ya?
Mimi ndo mkubwa, lakini nyoka alikuwa ananisaidia mambo mengi sana.
Alikuwa anakusaidia mambo mengi. Sasa mbona unalia sasa? Mbona unalia?
Nalia kwa sababu kuna nguo zangu nilizokuwa ninaubariki inatumika.
Eh?
Alikuwa anatumika sana.
Alikuwa anatumika.
Sasa huyu sio mtu wa kawaida. Huyu sio mtu wa kawaida.
Sio mtu wa kawaida.
Huyu sio mtu wa kawaida.
Huyu ni mtu wa aina gani? Hebu tuambie.
Tumetoa nyota yake.
Mmepeleka wapi?
Tumetoa nyota yake.
Mmepeleka wapi?
Tukapeleka kwa waganga, tukapeleka Freemason. Kuna kijana ametumia nyota yake ambaye sasa hivi amefanikiwa.
Eh?
Amefanikiwa sana.
Nani huyu?
Amefanikiwa sana. Na mpaka sasa
Nani huyu? Eh?
kwa kuwa tulikuwa tukipigana tuna waganga, kila tukishinda tunawaingiza waganga.
Unaingiza waganga.
Ila huyu yuko baharini, yuko baharini mpaka sasa, yuko baharini mpaka sasa.
Eh? Yuko baridi. Yuko baharini.
Mnaniua jamani, mnaniua, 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 mnaniua.
Nani anakuua sasa? Wakati wewe ni malkia wa majini. Nani anakuua? Nani anakuua? Eh?
Niacheni jamani, niacheni, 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 mnaniua.
Nani anakuua sasa? Anakuua nani wakati wewe ni malkia? Mwangapi? Pepo malkia, zungumza. Mwangapi mwangapi? Mwangapi? Mwa majini mwangapi? Malkia, wadogo zako kwa wangapi? Zungumza. Jumla wangapi? Piga lako. Eh? Mwangapi? Mwangapi? Majini humo ndani mwangapi? Tulia, zungumza. Mwangapi majini humo? Sasa nisiofanye msahau nilichokisema. Nyota yamepeleka watu, wamesema kwa waganga, yanawapa Freemason na watu wanaoenda kwa waganga. Kuna kijana anatumia nyota yake, ameipata wapi? Na wewe mume wako unarudi kwa mume wako, anatumia nyota za watu, unaona kabisa amefuka majini ndani. Ulipumbavu mpaka ntondo atola wakafana wewe. Mganga hana uwezo wa kukupa pesa. Na yote ambaye ameenda kwa mganga na ambaye ameshikilia madawa ya mganga amejisajili mwenyewe kampo shinyote meni.
Na mpaka utoe kafara ndio unapewa hiyo nyota? Jiulize hili hapo. Huyo kijana amewapa nini yeye? Yeye tajika. Ametoa nini kwenu mkampa nyota yule mwanamke? Ametoa nini? Malkia zungumza, ametoa nini? Ongea. Huyo kijana amempa tu nyota.
Hamna.
Amewapa nini yeye mwenyewe?
Yeye mzazi wake ametupa damu za watu.
Mzazi wake ametoa damu za watu. Watu wangapi? Ni mmoja au zaidi ya mmoja?
Ni wengi.
Ni wengi. Kwa mna muda mrefu hiyo nyota anaitumia huyo kijana.
Ameteka familia nzima.
Huyo kijana
Ameteka huyo baba.
Amekuwa kama baba.
Huyo kijana alikuwa akiibiwa tu na baba yake nyota. Kwa sababu hawa katika familia yao wana kipaji sana cha elimu.
Wana kipaji cha elimu.
Na hata huyu binti, huyu dada mnayenitesa kumuua, nataka kumuua ili tutimize ahadi zetu.
Yuko wapi? Huyu. Ahadi zenu ni kuua.
Ahadi zetu ni kuua mmoja katika familia yao, ili waendelee kuharibikiwa.
Ili iweje mkiua? Waendelee kuharibikiwa.
Kuna zindiko nyumbani ambalo tumeliweka.
Mliweka wenyewe.
Kila kinyuka mwenye kipaji tunatafuta njia ya kuitoa.
Taratibu, taratibu. Hilo zindiko mliliweka mkiwadanganyaje au mliwaambiaje kwamba tutawaua? Mliwaambia hivyo? Hilo zindiko mliliweka mkiwa mnawaambiaje? Na mlimtumia nani? Mtumia baba, mama?
Tulitumia njia ya kuingia kwa babake mlezi, kwa sababu babake na huyu mtu aliyetutuma ni mtu na mkwe wake ameoa binti yake mjomba, anamuita mjomba.
Kwa akaleta mganga. Ameoa binti yake, anamuita mjomba.
Ndio maana sasa tukatumia sasa njia ya kuingilia hao watoto sio wake,
Mkatumia huyo mwanaume. Mkaleta zindiko.
tukaleta zindiko.
Ile zindiko mlikuwa na wadanganyaji. Hebu ongea. Mliwaambia watapata nini wakizindika? Hebu sema. Mliwadanganyaje?
Watakuwa na elimu sana.
Mliwadanganya hivyo. Kumbe ukweli ni nini?
Kumbe tulikuwa tunatoa nyota zao.
Mnatoa nyota zao. Mlisha kufanya mazindiko kwa watu wangapi na mkatoa nyota?
Watatu. Na mwingine kijana, yeye tulikuwa tunapanga tumharibie, lakini yeye ikashindikana.
Watatu. Ikashindikana.
Akaamua kutoka kwao na kukimbia kwa baba yake.
Akakimbia.
Tulipomfuata ikashindikana.
Kwa hiyo mnapata nguvu kwa lile zindiko.
Tunapata nguvu kwa hiyo zindiko. Hata mama yao tumeshamteka asifanikiwe watoto wake ambao hajazaa naye yule baba.
Mama yake na huyo Wale wenye nyota kali mmewakamata wote. Sasa unamjua Yesu Kristo? Unamjua? Malkia, unamjua? Wewe Malkia wa majini.
Jina nalisikia ni la moto.
Jina ni la moto. Leo linatembea mpaka ulikoficha nyota linarudisha. Kama una nguvu pambana. Umeelewa? Au kuna kukusaidia, mwite aje kusaidia. Mwite, nakupa muda. Fanya manyako. Mwite naye anataka kusaidia mkubwa zaidi kuliko wewe. Au shetani mwenyewe. Kwa sababu leo nyota inarudi. Yesu anarudisha nyota. Na hiyo binti anatolewa baharini sasa hivi na Yesu Kristo. Kama yupo kupambana na Yesu, mwambie aje. Au mwambie simame. Fanya vitendo vile ulivyofanya. Mwite, fanya vitendo vyako, nyanyua juu. Waita wao. Tafuta msaada.
Hamna.
Hamna msaada.
Mimi ndo mkubwa.
Wewe ndio mkubwa.
Niliamka kuja kumtoa.
Uliamka kuja kumtoa.
Kwa sababu kuna kitu kingine ambacho nataka nikiseme.
Ukiseme.
Walikuwa wanasingizia kwa waganga kwamba ni mama yake anamfanyia hayo.
Mama yake mzazi.
Tulikuwa tunabadilisha.
Wewe! Mama yake mzazi, mama wa kambo.
Mama wote. Mama kambo tulishirikiana naye pale alipokimbilia kwa baba yake.
Mlishirikiana na mama wa kambo.
Tukashirikiana na mama wa Kambo.
Lakini kwa waganga mnamdanganya kwamba mama yake mzazi.
Mama yake mzazi tulikuwa tunaileta sura yake hata kwenye ndoto.
Hata kwenye ndoto mnampata huyo.
Tunaileta sura ya mama yake mzazi.
Kumbe ni mwingine ambaye mnamtumia.
Aliyekuwa anatumika ni mama yake wa kambo.
Ni mama yake wa kambo.
Na kufika kutoka huko kuja kwa mama yake, alitumia njia ambayo ilimsaidia.
Njia gani?
Kila kilala alikuwa akilitaja jina Yesu.
Hiyo njia ikamsaidia.
Ilikuwa mama yake wa kambo achukue moja kwa moja.
Amchukue huyu moja kwa moja.
Ndio.
Awe msukule.
Awe msukule. Ili aendelee kutumika.
Lakini mnapowapeleka kwa waganga ninyi wenyewe mnaenda kuwadanganya mama yake mzazi ameroga.
Mama yake mzazi.
Sasa kwa nini mlikuwa mnadanganya hivyo ili iweje sasa?
Ili wakorofishane na mama yake.
Wagombane.
Tulikuwa tunatafuta njia ya kukorofishana na mama yake.
Mnatafuta njia wakorofishane na mama yake. Kwa waganga ni watu wenu.
Waganga tunawatumia.
Mnawatumia. Kwa yote anayeenda kwa waganga anajikabidhi kwenu.
Anajikabidhi.
Anajikabidhi.
Ila pengine waga tunashindwa.
Mnashindwa wapi?
Pengine waga tunashindwa kukutana na mtu anahitaji jina la Yesu.
Walio na Yesu ndo mnashindwa.
Waga tunashindwa, hata mkimshirikisha mganga mnampa hela ili amwachie. Akilitaja jina Yesu, hata kama mkiwa mmetoa mahela mangapi, lazima hela zenu zitaenda hivyo hivyo.
Yule mtu anapona.
Huyo mtu.
Kumbe adui yenu mkubwa ni jina Yesu.
Jina Yesu hatulipendi.
Hamlipendi.
Na mpaka sasa hivi sihitaji tena kusikia jina Yesu.
Huhitaji tena kusikia jina Yesu. Leo linakunyonga. Unasemaje? Kwa sababu nimekukamata, hauna ujanja. Hapa ni gereza la kutesa mashetani.
Niacheni tu nirudi pale aliyeniahidi.
Hii ni gereza. Hii ni gereza.
Niache tu nirudi pale aliyeniahidi.
Nani aliyekuahidi?
Kamnyonge yeye.
Nani aliyekuahidi? Nani nakuuliza?
Niache tu nirudi pale aliyeniahidi.
Nani huyo aliyekuahidi? Nani? Nani huyo?
Alinishirikisha kumbe mtu ambaye sio wake.
Alikushirikisha kumbe mtu sio wake.
Niache tu niende.
Leo hii unateseka.
Niache niende.
Wewe zungumza. Kwa alikushirikisha kwamba mfanyeje sasa huyu? Hebu niambie, Malkia wa majini, mna miaka mingapi kwenye huu mwili? Mna miaka mingapi ndani yake? Mlianza kumtesa kila miaka mingapi?
Tumeanza kumtesa mwaka 2010.
2010. Mkaanza kumtesa. Sogea sasa hapa uondoke. Unaenda kuzimu. Unaenda wapi? Kuzimu. Haurudi kwa huyo mtu. Wala huendi kumnyonga. Unaenda kuzimu. Aya, potea. Toka. Toka. Gongo alizidi. Huyu anaitwa nani? Aliyemleta. Nani? John Happy. Happy nani? Happy Kengela. Happy Kengela. Humjui? Wakati ni ndugu yako. Basi awe Happy Kengela sasa, au mjukuu wa Kengela. Nimzae mimi. Sasa kama hana baba, kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo, Happy popote ulipo na kuita njoo haraka. Njoo haraka. Njoo haraka. Piga moto kushikilia. Malika kamba chini. Kamata moto. Kamata moto. Piga moto. Piga moto. Piga moto. Piga moto mechaki. Happy narudi. Nyote narudi. Happy narudi. Nyote narudi. Nasema Malika Kamboshi, piga ondoke. Malika kuzimu, piga ondoke. Malika Kamboshi, Happy narudi. Mwachie tena. Pigwa Malika Kamboshi. Pigwa kufa. Pigwa Malika Kamboshi. Pigwa Malika kuzimu. Pigwa kufa. Pigwa Malika Kamboshi. Pigwa toka haraka. Toka. Happy narudi. Nyote narudi. Wanaotumia nyota kana frizika. Piga moto. Piga Malika Kamboshi. Piga moto. Piga Malika Kamboshi. Piga moto. Piga Malika Kamboshi. Pigwa, nyongwa, pigwa, nyongwa, pigwa, nyongwa wewe. Katika jina.
La Yesu Kristo. Happiness. Yesu amekutetea. Hautakuwa chini majini tena. Amen. Mbona mnaokatalia madawa kila mara anapambana na nini? Mnakuja hapa na baba yenu shetani mnamdanganya na madawa mnayo. Mmeyasikia? Nilikuwa na hoji ili msikie. Kwa jina la Yesu Kristo. Happiness. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Amekufungua. Amen. Simama wewe. Simama binti. Sasa mwachieni hivyo hivyo hiyo nguo. Unajua amechana kabisa. Ina maana ni pepo ngazi ya juu, mapepo yanatofautiana. Bwana akamwambia ni malkia wa majini yote. Ni pepo la ngazi ya juu kiasi cha kwamba likimwingia mtu anatembea uchi. Kuna pepo ya ngazi ya chini haiwezi kuchana nguo. Malkia wa majini akaa baharini, amezunguka akiombewa Geita, Katoro, wapi, malkia yumo ndani jificha. Simama mwana, msimnyang'anye hii nguo, mfungueni kwenye miguu. Aende nayo hivi hivi kwa sababu nguo ameshachana. Jini, toka haraka, mpeni viatu vyake. Piga watu. Mateso. Mapigo makali. Ondoka kwa jini. Chini, ondoka. Gongo ardhini. Gongo ardhini. Teseka. Mateso. Mapigo makali. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo kila. Safari. Ardhini ondoka. You are back on the floor. Ah, bado kuna ngese hapa. Ardhini. Ardhini sina haja kulihoji. Ili muombe safari. Safari. Nasema kwa amri niliyopewa na Kristo Yesu. Pigwa jumba giza. Pigwa chuma. Funguka binti. Usitende dhambi tena. Yesu Kristo mwingi wa rehema amekuponya. Amen. Simama mwanangu, Yesu amekusamehe na amekufungua. Simamisha miguu. Chukua viatu vyako. Nilikuwa nawaombea kama alikuwa na simu. Jiangalie, mara nyingi wanatoka wanapiga simu, nimepoteza simu. Bahati nzuri hazipotei, unakuta wameziacha. Bibilikika bilikika, tazama simu yako. Jaribu kuiba kwenye uwepo wa Mungu na haribikiwa vibaya. Funguka! Piga moto! Funguka mtoto huyu kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Amen. Devil, sogeza. Devil, pita pita tena. Ulikuwa na kifungo wewe, hata lia tena. Pokea kwa huyu mtoto. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Toa hizi shanga. Toa. Toa haya, kata yote. Funguka mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa huyu jina. Yako safari, safari, safari chini, safari, roho chafu, toka maisha kwa chini. Mateso, mapigo, mateso, mapigo makali ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haribikiwa, haribikiwa, teseka, haribikiwa, teseka, haribikiwa, teseka, haribikiwa, mapigo makali. Huyu binti atashuhudia ambaye ametoka na jini Malkia. Njoo msikie alivyokuwa anateseka. Ni mateso makali. Njoo mwanangu wa kutoka Bumanji. Njoo, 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 aliyesumbuka kuombea wapi na wapi? Ametoka nje. Basi akija msikilize. Mateso, teseka, teseka, piga moto chafu. Teseka, piga moto chumba giza. Teseka, piga moto sani. Toka.
Wanaume, hii ndio shida. Hatumuombei ukafanye ukahaba. Ni mpango wake Yesu uwe na mji, na ili uwe na mji kwa Kristo, uwe wangejisaidia sehemu ambayo iko wazi, ningeona. Ili uwe na mji mzuri, vijana wa kiume na wa kike, kaa kwa Yesu. Kwinginevyo utajutia kuoa, utajutia kuolewa. Haya ni mapumbavu. Nia yako wewe ni nzuri kwamba niolewe nioe. Sasa unasikia kutolewa safari bye bye kwa amri ya jina la Yesu, piga watu ondoke, toka toka, safari ya safari. Yesu akukemee mchumba giza. Pepo nyoka, kama moto, pepo nyoka, waka moto, pepo nyoka, piga moto, pepo nyoka, piga moto, pepo nyoka, piga moto, pepo nyoka, mapigo makali ya moto kwa jina la Yesu Kristo, mapigo makali. Mmeona sasa mtumishi wa Mungu kuombea watu mpaka watoe pesa. Ni kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbuka kuna watu maskini. Kwa hiyo pepe inapitia pale ili asifunguliwe, inakaba pesa ili afanye nini? Na ndiyo maana moto utakao kuwa nao kama unaombea watu mpaka wakupe pesa, hautaweza kutikisa dunia, utakomea hapo. Ndio maana jini Malkia hakupigwa, ukapitia kwenye kigezo cha nini? Cha pesa, kwamba toa pesa kila mwaka 10,000 10,000. Yesu haponyi kwa pesa, anaponya kwa wewe kumwamini na kuacha dhambi kwisha. Unaruhusiwa, umefunguliwa, umepona. So unaona ulivyokuwa unateseka, unarudi kutoa sadaka ya shukurani. Sadaka inategemea wewe namna ulivyokuwa unateseka na namna sasa unavyojisikia, inategemea wewe, sio mchungaji tena kwambie kila mwaka 10,000, kila mwaka 10,000. Kwa hiyo kumwombea mzee kama hapa ni kutoa kama 900,000 kasoro kidogo. Mungu aweza kutumia ngazi za juu. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu ukimtazama na nguvu kubwa, lakini hajulikani kimataifa. Mungu amemsimamisha kwa sababu wako maskini. Mwingine ataleta shukurani buku 1,000 ndio uwezo wake, mwingine 10,000 ndio uwezo wake, mwingine ng'ombe ndio uwezo wake, mwingine gari ndio uwezo wake. Sasa ukiwa kila mwaka 10,000, sasa huyu uwezo wake ni 1,000, atakufa. Kwa heri chafu, nina amri ya kukanyaga joka na nguvu zote za shetani hazipita. Binti wewe sasa hivi fumba kinywa itoke kwa jina la Yesu Kristo. Wanadamu, binti, usitende dhambi tena. Yesu Kristo wa Nazareti amekuhurumia, amekusamehe dhambi, umfuate yeye. In Jesus' name, thank you Lord. Amen. Binti, Yesu Kristo amekufungua. Amen. Simama.
Makofi kwa Yesu kwanza. Tusimame.